Pamoja.
Asante.
Asante sana kiongozi wetu mpya kabisa, Regional Bishop wetu, kiongozi wetu mkuu wa kanisa na dhehebu letu la Full Gospel of Kenya, Dr. David ambaye ametupatia neno nzuri sana, pamoja na National Office yote ya kanisa la Full Gospel, Regional Overseer wetu mpya sana Bishop Dr. George Gathari, pamoja na Regional Overseers wote, bishops ambao wamekuja hapa, Wakristo ambao wako hapa, Your Excellency the Deputy President, Governor wetu na viongozi wote, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Regional Bishop, hata mimi nataka nikubaliane na wewe. Asante sana. Nataka nikubaliane na Regional Bishop kuwa nitataka nikuwe mtiifu sana. Kama nilikuwa mtiifu wakati ulikuwa District Overseer, sasa wakati mafuta yako ni mpya sana, nataka nikuwe mtiifu zaidi ili maneno yote iende sawa sawa. Asante sana General Overseer wetu kwa kutupatia neno nzuri sana. Na iko maneno mingi umesema na yote nimesikia. Iko mbili kwanza nimeshika sana kwa roho. Hiyo yenye umesema Mungu ananijua na jina yangu. Unajua iko watu wengine wa Nyandarua anataka tu kuniita Gitungati. Lakini sasa Mungu amesema ananijua na majina yangu tatu. Sio Gitungati peke yake. Unajua Gitungati inaweza changanyika. Sasa ananijua na majina yangu tatu. Jambo la pili umetuambia hata kama watu unaweza wategemea, unaweza kuwa mnakaa na mtu na hujui maneno anakupangia. Wewe unafikiria anakupangia maneno mzuri, kumbe anakupangia maneno mbaya. Unaweza fikiria ni rafiki yako, kumbe hapana rafiki yako. Nikaambia ndugu yangu Senator wa Kiambu, Senator Karungo Thang'wa. Unajua last week General Overseer tulikuwa ndio tunarudi bunge. Sasa on Thursday mimi na Karungo Thang'wa tulikuwa tumekaa pale kwa cafeteria ya bunge tukigojea ndio tuingie bunge saa 8:30. Sasa wakati tunakunywa chai, kiongozi wa bunge anaitwa Aaron Cheruiyot akakuja akatusalimia, mpaka akatusalimia hivyo ya kukumbatiana. Akatusalimia, habari zenu, asanteni sana mmerudi. Habari ya Wamunyoro tukasema iko sawa sawa. Hasa viongozi wanu twendeni bunge. Kumbe kufika bunge, yeye pamoja na Rais William Ruto tayari wameshatutoa kwa kamati. Watu ambao walikuwa wanatusalimia na wanatukambatia. Sasa kumbe mimi nimekubaliana tu na wewe vile umesema, maneno ya mtu ni maneno ngumu. Unaweza fikiria mko pamoja, kumbe mmeshapitana zaidi sana. Lakini ukasema, na hiyo ndio kitu mimi nataka nikwambie Karungo. Hata kama mimi sijui maneno mingi, General Overseer ukirudi kwenu amesema, hata kama wewe umetolewa kuwa chairman, Mungu amesema anakupenda hivyo hivyo. Hata kama watu wengine wanasema huko Wamunyoro sijui iko shida gani, Mungu amesema hivyo hivyo ukae Wamunyoro, Mungu anakupenda hivyo hivyo na uendelee hivyo hivyo. Na mwisho, General Overseer, kwa watu ambao wako hapa na wanataka hata wao wapate connection ya kwenda mahali fulani, ingekuwa miezi mingi huko nyuma, labda tungewasaidia kwenda huko Karen, labda tungewasaidia kwenda huko State House. Lakini saa hii ile connection yenye tuko nayo, watu wenye wako hapa, tunaweza kupeleka Wamunyoro. Anytime ukitaka Wamunyoro, hata usiulize njia, mimi tutakupeleka na tutakuingiza huko ili maneno yote iende sawa sawa. Kwa hivyo Regional Bishop wetu, congratulations, we are so happy, we are so proud. Reverend Bishop Kabiru, in the man of Bishop Dr. George Gathari, you have gotten a very good successor. I have no doubt in my mind, sisi kama watu wa Nyandarua tumepata kiongozi, na watu ya region hii tumepata kiongozi na kiongozi mzuri sana. Tutaendelea kukushikilia Bishop, na kwa niaba ya viongozi wote wa kaunti hii ya Nyandarua tutaendelea kukushikilia, tutakusupport, tutakupeleka sawa sawa. General Overseer, umetupeleka vizuri sana. Mlikuwa mna introduce watu wanakaa. Mpaka General Secretary watu wanasema kidogo na kukaa chini. Kama hii afra itakuwa mbaya, haitakuwa ni kwa sababu ya hii group yenye iko hapa. Kwa sababu Regional Overseer nilimwambia saa hii sina marafiki wengi, niko tu na marafiki kidogo. So kama mimi ni rafiki yako na marafiki yangu wakuwe marafiki yako, ndio watu yote wakuwe sawa sawa. Sasa ukiniambia nikutafutie marafiki, rafiki yangu ni Karungo wa Thang'wa. Ukiniambia nikutafutie marafiki, rafiki yangu ni Wanjiku wa Muhia. Ukiniambia nikutafutie marafiki, rafiki yangu ni Jane Kihara. Ukiniambia nikutafutie marafiki, rafiki yangu ni Onesmus Ngogoyo. Ningependa kukuletea wale wengine lakini hatuelewani lugha. Ile lugha wanaongea na mimi ile mimi naongea hatuelewani. Sasa itakuwa nimekuchanganya sana na mambo yote itaharibika. Tuko na MCA wengi na regional General Overseer utaona. Kiongozi huyu anaitwa Dr. George Gathari. Anapendwa sana hapa. Ndio maana viongozi wamekuja wengi. Tukiwapatia hapa nafasi ya kuongea mpaka jioni utakuwa umekaa hapo. Na unajua tumeambiwa tunataka utuombee.
Kwanza saa hii tunataka maombi, na si kidogo, maombi mingi. Kwanza kama hiyo umeomba hapa, uombe kabisa kabisa kabisa. Sisi na kiongozi yetu ya Wamunyoro maombi ndio tunataka kwa wingi sana. Kwa sababu unajua tunawindwa na maneno inakuwa mingi sana. Kwa hivyo kwa haraka sana, nimeambiwa ninawatambua na mnakaa chini ili tumkubalishe kiongozi wetu Riggy G na yeye aseme yake. So tutaanzia na aspirants wote ambao ni marafiki wa Dr. George, wakuja hapa ni watambue, wasalimiane, wakae. Kama hakuna, tuende kwa hao wengine. Aspirants now kwa mara ya kwanza. Huyu hapa anaitwa Mheshimiwa Wanjiku wa Muhoho. Aliomba kura ya kuwa woman rep ile wakati ya 2022 na akakuwa namba 2, na wakati huu anaomba kura ya kuwa woman rep. Tusalimiane, salimia hii watu kwa huyu anaitwa Wanjiku Muhoho, anatoka huko Njabini. Huyu anaitwa Councillor Johi Kenneth Njuguna, anatoka huko Kinangop, anaomba kiti ya ubunge kwa chama yetu ya Itungati. Salimia watu sawa sawa. Huyu anaitwa Gitashu Mathenge, anaomba kura ya MCA hapa Kaimbaga, na yeye anaitwa Utagas, anafanya kazi ya biashara ya Utagas, hata yeye ni wa chama yetu ya Wamunyoro. Huyu anaitwa Douglas Kamau Ngodho, huyu anaomba kiti ya ubunge hapa Ol Kalou. Siku ile ya 2022 alianguka na kura kidogo sana, akasaidiwa tukamweka kwa ofisi ya Riggy G. Sasa wakati ameingia kwa ofisi ya Riggy G huko, wakati Riggy G alitolewa na kitoweo ya huyu kijana ikakuwa imeharibikia hapo ndani, so lakini ajikaze, Mungu atamsaidia, anaomba kiti ya ubunge. Huyu anaitwa Jimmy Carter, ni wa hapa Rurii, anaomba kiti ya MCA na alikuweko 2022. Asante sana. Huyu anaitwa Wachira Muchemi, anatoka huko Tetu, anaomba kiti ya ubunge ya constituency ya Tetu. Salimiana, asante sana. Huyu anaitwa Franklin Muthaura Mubichi kutoka huko Meru. Constituency inaitwa Igembe Central, ambako anaomba kura. Sasa umeona kila watu yote watu, kila mtu anataka kuingia Wamunyoro. Sasa mpaka watu ya Meru wameingia Wamunyoro. Asante sana. Huyu anaitwa Kamoshe. Kwa Home Kamoshe. Anatoka hapa Rurii, alikuwa MCA wetu wa kwanza na yeye pia anaomba kiti ya MCA hapa Rurii. Asante sana. MCA sijui kama I hope General Overseer tumeenda sawa sawa kufikia hapo. Bas, amesema tumeendelea sawa sawa. Sasa mimi nikiendelea hivyo, mimi ni lazima maombi yangu itaongezeka na pia mambo yangu itakuwa sawa sawa. Kama General Overseer amesema na ndiye kiongozi yetu ya dini kabisa anasema senator yenu wako sawa, hata na nyinyi mseme kama yeye. Sijui kama MCAs wetu wa Nyandarua wako hapa. Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili. Ukinikubalisha tu General Overseer nitamkubalisha tu MCA wa hapa aseme tu just one and amalize. Lakini hao wengine kwa sababu mimi nawajua nita introduce wao very quickly. Huyu anaitwa Ruben Gitau Jamba, ni MCA wa ward inaitwa Shamata. Anaomba kiti ya ubunge huko Ndaragwa. Mpigeni makofi. Huyu ni kijana mdogo sana, mwaka 28, anaitwa Kuria Thuo, Ndungata ya Wanjiku, kutoka ward inaitwa Thanji. Anaomba kiti ya mbunge wa Oljoro Orok. Huyu anaitwa Steve Mreithi, yeye anatoka hapo Ol Kalou, nominated MCA na ni wa chama yetu. Huyu anaitwa Wakili Sasha Wamai, ni MCA kutoka huko Ndaragwa, anaomba kiti ya woman rep na yeye ni nominated. Asante sana. Huyu anaitwa Patience Manga. Huyu ni MCA kutoka huko Gathara na anaitwa Ithaga ya Gathara, anaomba kiti ya MCA huko lakini ni MCA kwa sasa. Huyu anaitwa Isaac Mbae. Huyu ni MCA kutoka Githioro. Hii ni jeshi yote ya Wamunyoro. Anatoka na ni member wa Full Gospel. Kwa hivyo sasa kama iko kitu imeharibika, muulize hii mtu ndiye ametuambia tuharibu. Ni wa kanisa yenu. Huyu anaitwa Isaac Kongo Wanjiru, anatoka ward ya Wanjohi na yeye anaomba kiti ya ubunge ya huko Kipipiri, na ni rafiki sana ya Bishop Dr. Gathari, na alikuwa kwa kamati ambayo ilikuwa inapanga pamoja na mjamaa mwingine anaitwa Jehia N Jehia. Asante sana. Huyu ni MCA anatoka huko Kajwere Ridge Ward, anaitwa Thuo Gashino, anatoka huko Kajwere Ridge Ward. Asante sana. Huyu ni kiongozi mkubwa sana unajua sana. Zima microphone wakati mtu mkubwa ni asante sana. Huyu ni Deputy Speaker wa bunge ya Nyandarua, kiongozi wetu kutoka huko anaitwa Bwana Gathirimu, MCA wa kutoka Gita, ndiye Deputy Speaker wa bunge, mkubwa wa jeshi hii yote.
Na ameleta pia apology ya speaker wetu Bwana Waiganjo. Asante sana. Thank you very much, Mheshimiwa Gathirimu. Huyu anaitwa Thenji Kiriga. Hapa ward ambayo tunalingania hapa. Ligania ni kusema namna gani ndio niweze hata mimi kusema Kiswahili sawa sawa. Ward yetu jirani, Thenji Kiriga, ward ya Rurii, na ni independent na ni mtu yetu ya Wamunyoro. Asante sana. Sasa huyu ndiye MCO hapa, General Overseer, vile tumesema just one, alafu
Thank you, our Senator, our Deputy President Rigathi Gachagua, our Governor Kiarie Badilisha, our Senator Methu Gitungati, Bishop wetu Macharia, Bishop Full Gospel ya Ol Kalou, Bwana Gathari, my friend, na kanisa yote na wageni. Habari zenu? Mi naitwa Daniel Gitau Ndung'u, area MCA, na karibuni sana. Sitaongea maneno mengi kwa sababu masaa imeenda bio bio, lakini Bishop Macharia umetupea neno ya huko juu, lakini ya hapa chini nasema saa ile umesema kama twaweza sahau mambo yale tumefanyiwa tukiwa na MP Jane Kihara akasema sisi hatutasahau impeachment ya Rigathi Gachagua kwa sababu tulifanyiwa mabaya. Tukisema SHA haifanyi kazi tunasema vibaya. Tukisema ng'ombe zetu zidugue tunasema vibaya. Barikiweni na Mungu ambariki. Asanteni sana.
Asante sana Bwana Gitau. Unajua ni kama Bwana Gitau hapo hakushika mzuri. General Overseer hajasema tusisamehe. Amesema wale ambao walifanya impeachment ya Rigathi Gachagua alisema tuwasamehe. Si alisema hivyo? Lakini iko kitu alituambia tusifanye. Alisema tusisahau. Iko hapa leader wa majority anaitwa ndugu yangu majority leader Mwangi Nyaga. Just one word kwa niaba ya wale wengine.
General Overseer, the Regional Overseer, mabishops ambao tuko nao, Second Deputy President wa nchi ya Kenya, our governor. Ninayo furaha siku ya leo kwa maana mimi kama one of the members of Full Gospel Church ambao nilibatizwa katika hii kanisa, siku ya leo ninayo furaha kwa maana bishop wetu amepewa mamlaka mpya na ni mzee mzuri. Hivyo umesema wakati ulikuwa unanena kila kitu ulitaja, nilikuwa naweka tick. Tunampenda sana, tunamuombea Mungu azidi kumbariki na kumpatia mpaka afya ili aongoze hii kanisa ambao wengine wetu tumezaliwa, tumelelewa na tumeokoka katika hii kanisa, tukiwa katika hii kanisa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutikwaria muno, hii kanisa ina protocol, sitaki kuachwa kama ninapigwa nikifanya siasa mingi. Asante.
Kwanza unajua General Overseer huyo akileta shida huyo mnachukulia hatua hapa hapa. Ni memba yenu, unaweza hata simamisha yeye giadhi mara moja na mambo mengine iende sawa sawa. Na sisi tunasema General Overseer, umetupatia hadithi nzuri sana, lakini iko mahali haukumalizia. Hii siku ambayo mlienda State House, kwa sababu ulikuwa umeambiwa, ulikuwa unafikiria mkienda State House mnaweza toka na kitu, au kutuambia wakati mlifika mliendaje baadaye? Ulifikisha tu kufika au kutuambia baada ya kufika tuliendaje? Kwa sababu unajua hiyo story imetukumbusha mimi na Karungo Thang'wa. Juzi wakati ya impeachment ya Deputy President, hata sisi tuliitwa, tukaambiwa fikeni hapa. Na tukaambiwa iko vitu hapa. Hata sisi tukapatiwa bahasha milioni 10 10. Lakini kaambia Karungo hii kitu tuchukue ama tusichukue. Lakini tukaona kufukuza mtu ambaye ni wa damu yetu, wacha tu tuache. Lakini wakati mwingine ninakaaga hivi nasema ama tukachukua tuende tunatupiga tu vile tulipiga. Kwa hivyo nataka tu nimkaribishie very quickly. I think we are still going on very well, very very well. Hatutaki tuwaweke sana. Kutoka Kajiado North, mbunge ya Kajiado North Onesmus Ngogoyo ambaye ni Maathai kutoka huko Kajiado na ni rafiki yetu. Just one word, hata yeye, you congratulate the bishop.
Asanti Senator, General Overseer, Second Deputy President, wakaaji wa Nyandarua. Bwana asifiwe. Bishop ambaye ametukufwa siku ya leo, kwanza niseme pongezi. Mimi naitwa Ngogoyo, mbunge kutoka constituency ya Kajiado North, na nimekuja tu kuandamana na aliyekuwa naibu wa rais kukuambia pongezi na tukuheshimishe kwa hii sherehe yako.
Mimi ni mtu ameokoka, kwa hivyo sitakuwa na mengi, lakini General Overseer, wacha nikutetee kwa sababu naona huyu Methu anaweza haribu saa ingine. Sio wewe ndio ulisema tusisahau, ulisema kuna watu wakikosewa wanasahau na kuna wengine wanaweza samehe lakini hawezi sahau, na mimi ni mmoja wa hao hawezi sahau. So sio bishop ndio ako na shida. So mimi nakumbuka Rigathi alimpichiwa na siwezi sahau hiyo. Otherwise sitakuwa na mengi. Sisi tumekuja tu kupongeza, na kama kanisa la Kristo, part of our responsibility is to work with the church. Na nimesikia kwa decree umeelezwa pia uwakilishe kanisa hii kwa serikali kwa eneo hili. So sisi ni baadhi ya watu tutashiriki na wewe, na mimi sitakuwa na mengi kuzidi hapo, lakini niseme kitu kimoja tu kwa taifa letu. Leo Wakenya wengi wako Addis Ababa, sisi tuko hapa Kenya. I would ask our country, let's protect our borders. Ukiwa Kajiado, our neighboring country is Tanzania. Ukiwa sehemu za Lamu, tunapakana na Wasomalia. Tukifungua mipaka yetu bila kuangalia, tunaweza kupata shida. Wale tunatoka sehemu ya Kajiado, whenever watoto wanachukua ID ama passport, wanafanyiwa vetting. Wanafanyiwa vetting kwa nini? Kuna Watanzania wanaishi Kenya na wamekaa kwa muda mrefu. Ukiwapatia passport ama ID, utakuwa umevunja itikadi ya sheria za nchi tofauti. It is always good to protect our country at any one point. Whatever the circumstance, protect the country. Today we are leaders, tomorrow we might not be leaders. Would ask our current government, protect our borders. Vetting in Kajiado has brought Rwandans, has brought Tanzanians, imeleta watu wengi wanaingia kuchukua kwa njia ambayo sio halali. Na ndio kwa maana chief anatumika to be able to identify different people. I'd ask them at any one point, protect this country if you really believe in this country. Kwa hayo mengi na machache, mbarikiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Ngogoyo, ukirudi kwenu Kajiado salimiana. Thank you very much for joining us na kusimama na sisi. And I think you should have even put it better kusema sisi kama viongozi, every decision that we make does not have to always ati ni kwa sababu tunataka kura siku ambayo itakuja. 2027 kutakuwa na kura na itaisha. 2032 kutakuwa na kura na itaisha. 2037 kutakuwa na kura na itaisha. Lakini Kenya hii itabaki. Na wakati sisi hatutakuwa, watoto wetu watakuwa hapa. Na watoto wetu wakitoka hapa, watoto wengine watakuja hapa. So we must leave this country better than we found it. We cannot always make decisions kwa sababu tunataka kura ya 2027. Tufungue mipaka ndio watu wote wajae, wakuja watupigie kura. Tukishamaliza kupata hiyo kura, hiyo watu tutapeleka wapi na tuwezi rudisha mahali walitoka? Karibu sana Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge jirani, aseme tu moja, I am sure tunaenda sawa sawa kabisa. Just two people na tumeshamaliza na mambo yote iko sawa sawa.
Thank you. Thank you, Senator, our Bishop General Overseer, na Bishop ametawazwa leo, na my Bishop Kabiru. You didn't tell me we are in Central Kenya. I thought we are in Rift Valley. My friend and your wife, all protocols observed, and of course, His Excellency. Hata sisi tumekuja kupatana na kiongozi ambaye anatawazwa leo. Wengine tunafurahia kwa sababu tuko kanisa ingine. Your Excellency, Bishop Kabiru is my very good friend and his family. Na kama mwenye kutawazwa leo atakaa kama Kabiru, wengi wetu tutaenda mbinguni. Your Excellency, nataka kuomba General Overseer aombee Ruto. Sisi tunaombanga tunashindwa, tunamwambia nini? Lakini labda yake itafika. Sisi natushida kidogo. Nikijua UDA tulikaa na wewe hapa Rurii tukianza, iliingia Central Kenya through Rurii Ward, tukachagua MCA. Alafu kutoka hapo tukaenda huko Kiambaa. Kama ungeliniambia ati Ruto anaweza geuka Gachagua, Ningekupiga kofi kwa sababu alitupeleka vile tumeambiwa leo, unatembea na mtu na haumjui. Kwa hivyo hii Kenya inataka maombi, na sisi huko tumetoka, kwa sababu there was no reason of impeaching somebody who has helped you. Mapenzi yetu nyingi ikawekwa bure, ikawa ni bure. So sisi tuko hapo, mtuombee maombi ya Ruto, nyinyi ndio mtajua mtamwambia nini. Sisi nimeshindwa kabisa. Mimi ni yule alianza na yeye na ni nakaa ni kama tu ya MC amesema. Kwa hivyo I am told you are not going to stay in Naivasha. You know, I thought because you have taken over from Kabiru, you'll come to live with us. Aidhuru, tutakufuata mahali huko. Kwa sababu Kabiru alikuwa mtu mzuri, na kama tumeambiwa, there is one quality, kuna quality nyingi ilisemwa na Bishop, ati you are truthful, truthful man. You are the second truthful man we have had. Gachagua alifukuzwa kwa kuwa truthful. I'm sure we being truthful, Mungu hata kufukuza. God bless.
Asante sana Mama Jane Kihara na viongozi vile mmeombwa, mtaendelea tu kuombea huyo kiongozi vile imeombwa na itakuwa mambo itakuwa sawa sawa. Lakini hata Mama Jane Kihara, hata na wewe nataka nikuumililie, sijui kuumililia nitasemaje. Nikutie moyo, usijali, hakuna shida yoyote. General Overseer ametuambia Mungu anajua kila mtu na jina yake. So hata huyo mwenye anawasumbua Mungu anamjua na jina yake. Anajua majina yake tatu, William Samoei Ruto. So hakuna mtu mwenye Mungu, hata Mungu anamjua. Na General Overseer umefanya kitu mzuri sana kuja na National Office leo. Unajua siku nyingi sisi tumezoea kuona Reverend Bishop Kabiru tunaweka mikono nyuma. Bishop Simon Muriithi tunaweka mikono nyuma. Bishop Dr. Peter Kungu Mbugua tunaweka mikono nyuma. Leo tumeona watu wakubwa hata wao wamekaa nyuma huko. Sasa nataka kwa heshima kubwa sana niwakaribie Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa.
Ukiri mwega mĩaraho ya ũmũthĩ. Njĩtagwo Karungo wa Thang'wa. Mimi nimefurahi kufika hapa, Your Excellency the People's Deputy President Rigathi Gachagua. Pigeni makofi. And I say congratulations to the new bishop, Bishop George Gathari. Mimi nakuwelcome sana Kiambu. Na najua ukifika kule ile ushuhuda umetoa ya Methu utatoa ya Karungo wa Thang'wa pia. Sababu ithe mundu ndagĩkũndũkaga ta ũrĩa magĩceraga nake, na ni rafiki yangu huyu. Kwa hivyo karibu sana Kiambu. General Overseer, thank you very much Bishop Macharia, umetuhubiria, lakini ile mimi nimeenda nayo nyumbani mayao he mundu turacokeirie higo ciake mayao he mundu turarĩire higo turamwĩra we thiĩ ona tũtirenda gũkuona, sababu sisi wakati mlituchagua tuwafanyie kazi, si ndio? Lakini kila wakati watu wa Central tunatukanwa hivi, tunanyang'anywa viongozi wetu, tukiongea tunaitwa kabila, turamwĩra oya higo we ikara nacio. Mimi nikimalizia, naomba kanisa tuombee nchi yetu, na haswa tuombee hii tume inaitwa EACC, ile inashika watu ambao wameiba pesa. Tuiombee na tuiambie, wacha kushika watu wa pesa kidogo kidogo ati polisi na 50. Shika wale wamekula pesa ya raia. Si mambo ndio hayo? Polisi sisi ndio tunawapeanga, hawatoangi kwa mfuko yetu. Unampatia ka 50 ka 50, alafu wanawashika na makamera, wanaonekana wanafanya kazi. Lakini kule ndani serikali kuu kuna mtu amekula sha, amekula shi, amekula ng'ombe, amekula nyumba na hashikwi. Amekula Riggy G, amekula Methu, hata mimi amenikula. Sababu ametutoa kwa kiti na ni nyinyi mlituchagua. Kwa hivyo yangu ni tuombee hiyo EACC. Tuambie kama ni watu ambao wanapata ufisadi. Na si mliona kuna wenye wanafungwa. Kama ni mtu amekula pesa ya nchi, achukuliwe hatua, lakini wasishike wale Watu ambao wanaiba kidogo, kwanza waanze na wale wako juu. Niĩ ndirĩ na ũru, njĩtagwo Karũngo wa Thang'wa, gwitũ nĩ Kiambu na mwĩ karibu mũno na tũrĩ o hakuhĩ na Wamunyoro. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana. Wa mwisho Regional Bishop, kama vile ambayo imesemwa, atakuwa ni wa hapa nyumbani na ni member wa kanisa lenu, kanisa la Full Gospel, Mheshimiwa Wanjiku wa Muhia. Karibu sana mbunge wa Kipipiri.
General Overseer, our brand new Central Region Bishop, all the bishops, but in a special way Bishop James Mwangi, ambaye ni bishop wangu pale Kipipiri, all pastors, elders, but in a special way Pastor Daniel, ambaye ni wa local church yangu Kamahia. I have seen him somewhere. Washirika wote, viongozi tuliotembea nao tukiongozwa na my deputy president and the people's deputy president. Hamjambo. Praise God. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Kwa mgeni, mimi ni Wanjiku Muhia, Kipipiri is my constituency na mimi ni member wa hii church. Kwa hivyo Bishop Gathari anashiriki hapa na my aunt Mama Bethi na Mwaura, na mimi nashiriki kule Kipipiri. Pastor wangu ni Pastor Mwaura. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa, Pastor Daniel, sorry. Mimi nikiwa mshirika wa hii kanisa najua taratibu, lakini kama vile mmesema mtatuombea, tunaomba pia tuombee nchi yetu. Hasa siku ya leo tunajua macho yote iko Addis Ababa. Mimi sijatolewa kiti, nafikiri nitatolewa Tuesday. Bwana Medho ameongoza. Mimi niko chair kwa wakati huu, I'm still the chair, na kesho na Monday nafikiri yangu itaenda Tuesday saa 8 hivyo. Kwa hivyo mimi kama chairperson wa mambo ya East Africa ama Jumuiya ya Afrika Mashariki, nataka kuomba pia tumuombee Raila Odinga. Yeye ni mtoto wetu, akipita tunasema asanti, akianguka bado ni mtoto wetu, arudi nyumbani, lakini tutamwombea. Ya pili, nataka kuguzia kidogo mimi tena kama chairperson wa mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ama mambo inahusika na border. Nataka kusema tumeongea juzi tukasema border control ni very important, kwa maana hiyo ndio imepea passport yetu the value that we have today. Wasomalia, our brothers and sisters, wamechukua hayo maneno out of context na wakasema sisi watu wa Mount Kenya ni wakabila. Nataka kusema sisi si wakabila. We recognize the Somali community as our brothers and sisters, indeed good people and great businessmen and women in this country. Na hao wasitumike na President Ruto through a trap ambayo anataka kuwagonganisha na wale watu wanasema border control iwe imara. Wakuwe mstari wa kwanza wa kusema border control ni muhimu. Even if the vetting is very thorough to their community, inaweza punguzwa yale maswali ama ule muda unachukua kwa vetting. Ifanywe in a humane way hiyo vetting. Lakini kwa kweli tuwezi simama kama viongozi ama hata wachungaji ama washirika wa kanisa na tuseme haleluya, border zifunguliwe, no vetting, because the criminals aspect, wale wanatoka Somali na mahali ingine, hao sio wa Somali, those are criminals. Ya mwisho nataka kukushukuru na nataka kushukuru our brand new bishop. Ni kweli ni rafiki yetu sana, lakini usikuja hapa Nyandarua kwa siku ya leo tu, unaweza pia kutembea hata siku ingine pale Kipipiri. Karibu sana.
Asante sana our General Overseer, huyo ndiye alikuwa mwisho na ninafikiria tumeenda sawa sawa. Kwa niaba ya viongozi hawa na wale wengine ambao wako serikalini, huyo amebaki chairperson. Mimi siku hizi ni raia mwema tu kama wale watu wengine na ni sawa sawa, niling'olewa kwa kiti na nikaona ni sawa tu ili niweze kusema ile maneno bila kuambiwa kila siku ati utatolewa kiti, utawekwa kiti, utawekwa, utatolewa, utafanywa nini. Lakini kwa niaba ya viongozi ambao wako kwa serikali, wakati mwingine tunataka tuombe msamaha. Wakati mwingine sisi kama serikali huwa tunachanganyikiwa. Ile maneno tunawaahidi inaenda na changanyika. Siku ile General Overseer, rais akitoka ambaye alikuwa anaitwa Uhuru Kenyatta, aliwacha amepangia kina mama program nzuri sana. Program ilikuwa inaitwa Linda Mama. Wale ambao ni wadogo kama kina sisi, wakati familia zetu zinaelekea kupanuka, kina mama wanaenda kujifungua, alikuwa amewapangia sawa sawa. Ukienda kujifungua, unajua mimi ni wa hiyo wakati, mimi niko na watoto hiyo wakati, so mimi najua. Inawezekana wale wengine wanaweza kosa kujua. Sasa mimi ni hiyo watu wenye wako hiyo group.
Mama akienda kujifungua, alikuwa anaenda anajifungua bure. Akishamaliza kujifungua anapatiwa furushi mbili ya kitu inaitwa diaper. Akishamaliza kupatiwa furushi mbili anapatiwa kirai. Akimaliza kupewa kirai anapatiwa slippers. Akimaliza kupatiwa slippers anapatiwa mosquito net. Akishamaliza hiyo vitu yote anaambiwa sawa sawa, Mungu akubariki, enda nyumbani. Siku hizi serikali ambayo iko ile ya William Ruto imebadilisha kidogo, tumetoa hiyo Linda Mama. Hasa William Ruto amesema tuweke Linda Ng'ombe ili tutoe ile Linda Mama, ili ng'ombe yote ndio idungwe hiyo sindano yenye anasema ni lazima idungwe, kwa sababu Linda Mama siku hizi hakuna. Kwa heshima kubwa sana nataka nimkaribishie. Thank you very much and congratulations my bishop, regional bishop. I hope sijaenda kando ya ile maneno ambayo inafaa kusemwa. Nafikiria nimeenda sawa sawa. Hata kama ningekuwa full gospel ungeendelea tu kunikubalisha, hata kesho ningeenda pale mbele nikae na adhuri ya kanisa kwa sababu nimeenda sawa sawa. Kwa heshima kubwa sana nataka niwakaribishe governor wa kaunti ya Nyandarua, Dr. Moses Kiarie.